Licha ya watu sita kuokolewa wakiwa hai baada ya duara walilokuwa wakichimba madini ya dhahabu kutitia katika mgodi wa Chapakazi uliopo kijiji cha Nyandolwa wilayani Shinyanga. Katika juhudi za uokoaji, miili mingine miwili zimeokolewa zikiwa zimenasa ndani ya duara hilo. Miili ya watu hao imeokolewa kwa nyakati tofauti wakati wa zoezi la uokoaji lililodumu kwa muda wa siku 14 tangu Septemba 15 mwaka huu na kuhitimishwa juzi baada ya mwili wa pili uliopatikana nyakati za usiku wa saa 7. Joseph Makoba ni mmoja kati ya wakurugenzi wa mgodi huo na huu hapa ni ufafanuzi wake.
Tulipata ajali toka tarehe 15, ajali yetu kwenye moja kati ya duara zetu hapa, lakini toka siku hiyo tuliokoa watu wetu 7, na kati ya 7 wote walipata majeruhi madogo madogo, na wengi tuliwapeleka kupata huduma ya kwanza, na wengi walishatoka kwenye vituo vya afya, hali zao zimerejea na tunavyozungumza wapo kazini. Lakini kwa mujibu wa taratibu zetu za kiusalama hapa mgodini, huwa tuna takwimu za watu wanaoingia shimoni kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo kiuhalisia tunaweza kujua kwa siku watu wangapi wamekwenda shimoni, watu wangapi wametoka muda huu wa milipuko, kila kitu. Kwa hiyo kwa mujibu wa takwimu zetu za madaftari tulizokuwa nazo ofisini zilikuwa zinaonyesha kwamba walikuwa wamebaki watu wawili mle mgodini. Kwa hiyo tukaendesha zoezi la kuanza kuwatafuta kwa gharama yoyote, kwanza kama binadamu wenzetu, la pili kama nguvu kazi yetu tunayoitegemea hapa mgodini. Kwa hiyo tukakodi mitambo, moja kati ya mtambo kama ni huu hapo unavyouona, tulikuwa na mitambo miwili ikifanya kazi kwa masaa 24 ili kuwatafuta wenzetu waliokuwa wamenasa huko ndani. Kama siku 4 zilizopita tukampata mmoja wapo, alikuwa anakaa halmashauri ya Nyang'hwale, tukampeleka kule Nyang'hwale. Na jana tumempata wa mwisho ambaye alikuwa ni mkazi wa Segese, tumemchukua, tumekwenda kumstiri kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo ni kweli kwamba sisi kama wachapakazi Gold Mine tumechukua hatua zote za kiulinzi na usalama kuhakikisha kwamba kwetu sisi usalama ndio priority ya kwanza. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba usalama ndio kitu chetu cha kwanza kwa watu wetu. Tumehangaika kwa kipindi chote tukitumia mitambo mikubwa, tukitumia gharama kubwa, lakini all in all tulikuwa tunahakikisha kwamba yule aliyekuwa amenasa humo ndani tunamtoa nje kama binadamu na tunajiridhisha hilo ili angalau tuweze kuresume katika hali yetu ya kawaida. Kwanza tume tunataka kuhakikishia kwamba hawakutoa leseni kwa watu wababaishaji. Tulipopata leseni, maana yake leseni ilikuwa inatutaka pia tusimamie ulinzi na usalama wa watu wetu wanaofanya kazi. Kwa maana hiyo ilikuwa ni priority yetu, sio kwa interest, lakini kwa utashi wa sheria iliyokuwepo. Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha kwamba walitoa leseni kwa watu wa uhakika, watu ambao tulikuwa tayari kusimamisha shughuli zote kwa kipindi chote kuhakikisha kwamba tunamtafuta mwenzetu aliyekuwa amebaki mpaka tumpate, ndipo
Hata hivyo, mwenyekiti wa mgodi huo Joshua Sai akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, amekiri miili hiyo kuonekana wakati wa zoezi la uokoaji.
Ni kweli wamepatikana miili miwili ambayo ilikuwa imenaswa kule chini, na waliookolewa nafikiri unajua tangia zamani kwamba waliokolewa watu 6.
Kwa upande wake, shuhuda wa tukio hilo Justin Siaraha ameuomba uongozi wa mgodi huo kuimarisha suala la usalama mgodini ili yasitokee matukio ya aina hiyo, kwani yanakwamisha shughuli za uzalishaji wa madini hayo.
Sisi kama wachimbaji wadogo wadogo tumeteseka sana, tumehangaika, maana ilibidi wasitishe kufanya kazi kwa ajili ya kuwaokoa hao ndugu zetu waliokuwemo humo wawili. Kwa hiyo tumehangaika sana na uchumi ukawa umeyumba, na mpaka sasa hivi bado tumeyumba, maana mwili mmoja umepatikana leo usiku. Kwa hiyo mpaka sasa mkurugenzi alisema atatupa taarifa, kazi zinaendelea, tunasubiri taarifa kutoka kwake.